Hukumu ya kufanya dialysis, kusafisha figo, hii direct saumu imetanguka. Kutia damu ukiwa umefunga, saumu yatanguka. Kutiwa maji kwenye mishipa, saumu yatanguka. Kupiga sindano kwenye mshipa, kuna sindano ya tako na sindano ya mishipa utangua saumu. Sindano ya nyama haitangui, hata hapa nyama si lazima tako. Na nyinyi wenye kutupiga matako, ila siku hizi tupigeni yule suruale. Mpaka Ramadhani kuoneshana matako. Kuna zile sindano za kupiga kwenye nyama haina tatizo. Sindano ya kupiga kwenye khalas, kula tu wewe, usijitese. Tumefahamu ha? Naam.
Mgonjwa.
Inhaler zinaitwa inhaler, kibomba cha pumu hutangua swaumu kwa sababu si upepo kile humalizika, kina dawa ndani. Ukikishika namna hii utapata kuna zingine za 200 ml, sijui zingine 250, kuna zingine 400. Off. Tena wenyewe ukwambia hichi utabonyeza mara tatu, hichi utatumia kwa mara 300, hichi utatumia mara 200, hichi utegemea wewe watumia mara ngapi kwa siku chaisha. Sasa ile dawa ukipiga ndo enda kwenye mapafu, ria ikakufungua yale mapafu. Ni maradhi thakili sana. Mwenyezi Mungu awasahilishie wenye nayo. Lakini na wajaribu haina wenye pumu wapenda mambo ya maji baridi baridi. Maji baridi si uzuri. Mimi Izudini kuanzia 1994 sinwi maji baridi. Mimi Izudini kuanzia 1994 sinwi maji baridi, sinwi soda. Alhamdulillah. Angalia afya yangu nzuri. Mimi naweza kudonate damu kila miezi mitatu kabisa. Mimi hapo nionapo damu haipungui point 16 na alhamdulillah. Ya akhi, damu haiundwi na Coca-Cola. Kunwa vitu za kisasa wewe Coca-Cola haswa. Ndugu zangu, tahadhari kufungua mwadhini na hizi soft drink. Hizi ndio naenda kufanya figo zikafeli. Wajua figo haikubaliani na kitu cha tamu. Figo haipendi kitu cha tamu kabisa, haswa tamu ya kutengenezwa, afadhali tamu ya maumbile. Wajua sukari ya Mungu ni ya Mungu. Ajabu, sukari ya Mungu ni ya Mungu, haina chemical. Huwezi kuona kuna chemical kwenye sukari ya Mungu, lakini hizi zetu hizi hatari. Sasa figo ndo ukaona wewe tendo umeambiwa kidogo, kisha unwe na maji kusudi kwamba uweze kuirutu. Usinwe juice, hata juice fresh usinwe juice, kunwa mai ukifungua mwadhini, utakwenda kuzifelisha figo. Na tatizo la figo, usiwe na tatizo nalo na wewe kila siku Coca-Cola, tena kwambia takadonge kinwa ule limekupeka akhira. Yaani kunwa maji normal. Wajua maji baridi hayatoi kiu, huburudisha koo. Baada ya katiti ataka tena, lakini kipiga maji vile vile normal. Haswa basi upate mtungi uweke nyumbani. Ya salam ala, ya ghulam raha, mpate ule mtungi uweke, au pate kiriba. Yua kiriba, kiriba ni ile nyato, kile kiwele cha ngamia kile hufungwa kwenye dirisha, kapigwa na upepo yale mai basi ndani, wow, fantastic, baridi yake number one. Kinyi mpaka maji baridi, mpaka maji tamu msikitini, mpaka mwekewe maji baridi. Ukiweka maji tu kawaida, hakuna maji baridi, hakuna maji baridi, nataka niwe kwako huko. Naam.
Je, kuna aina
Na ngapi za dhulma? Nyingi, lakini tu nikupe short and clear. Kila kitu kikifanywa sivyo ni dhulma, lakini aina nyingi. Kuna wewe kuwadhulumu watoto wako, kuna watoto kudhulumu wewe, kuna wewe kumdhulumu mke, kuna mke kudhulumu wewe, kuna wewe kujidhulumu mwenyewe nafsi yako, kuna wewe kuwadhulumu wazazi, kuna wazazi kudhulumu wewe, kuna wewe kumdhulumu jirani, jirani kudhulumu wewe, kuna wewe kudhulumu rafiki, rafiki. Lakini dhulma mbaya, ya bunayya la tushrik inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ndo dhulma mbaya zaidi, na kila dhulma ikikurubia wewe ni mbaya zaidi, kujidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulma ya nafsi ya mtu kujidhulumu mwenyewe yeye ni dhulma mbaya zaidi.
Naam.
Kurithi wazazi makafiri ni yani yajuzu au?
Hakuna la huyu auliza mtu aweza kuwarithi wazazi wake wasiokuwa Waislamu? Wajua, poleni, kilma cha kafiri wengine yashmaizuna minhu, hutukia umwambia we kafiri. Mi hukariri sana hapa, kafiri si matango. Mtu akikwambia we kafiri haja kutukana, maana we kafiri maanake wewe huamini imani ni aminio, ndo maana yake. Tumeliona tuweke kama mtu kusema Mkristo maana yake nini? Huyu ana itikadi maalumu yuaiamini. Ukinena Muislamu maana yake nini? Ana itikadi maalumu. Sasa pale ukisikia we kafiri untukana, sikukutukana, maana yake unachoamini wewe sicho ninachoamini, na mimi pia kwako nakubali, mimi kwako wewe pia nani? Kafiri. Mimi kwa kila anayeabudu anayemwabudu Yesu aniite mimi kafiri, hakuna neno. Maana kwa imani ile mimi nakanusha, nyie hamkanushi. Kwa hiyo sisi pia makafiri kwa wao. Ukafiri si tango, ukafiri ni maelezo ya nini? Ya kuwa imani. Kwani sisi Waislamu kwa Waislamu hatukufurishani? Hakuna Waislamu akufurisha Muislamu mwenzake? Watele watele Waislamu leo, wale Waislamu wale makafiri khalas. Maana wale makafiri maana itikadi tunaotikadi sisi sio itikadi wanaoitakidi wao. Sasa mtu mzazi wake si Muislamu afaa kumrithi? Hakuna kurithiana baina ya Muislamu na asokuwa, ila hakuna mirathi ila katika Uislamu. Hapa munifahamu vizuri, haifai. Wajua ukisema kurithi maana yake nini? Mathalan sisi tumefiliwa na babetu. Babetu ameata mali, tuko watoto watano. Babetu ameata nyumba ina flati tano. Boss, wataka na flat namba ngapi? 1, wewe 2, wewe 3, wewe 4, wewe. Tuko mixi wake na wanaume, tuko watano, tukagawanya flat tano, kila mmoja flati. Tutaambiwa tumefanya nini? Tutaambiwa tumefanya nini? Tuko wanaume watatu, wanawake wawili. Nyumba iliyobakishwa mama pia hako. Baba ametuata sisi tu watoto, hakuna mama. Manake tukishakuwa kwa sisi vijana wa kiume, maami maanti hawa potelea mbali, hawana lao nafasi yao ya kulia tu katika mali, hawana nafasi. Sasa baba ametuata watoto watatu wa kiume, watoto wawili wa kike, na nyumba ina flati tano. Wewe tukua number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Sawa sawa, tumekubaliana. Haya, tukaandikishiana. Tutaambiwa tumefanya nini yale mali ya baba? Sema vile ujuavyo wewe, tutaambiwa tumefanya nini? Na hatufai kuambiwa tumerithi, kwa sababu kurithi ni mpaka wende according qala Allahu qala Rasulullah. Mungu asemaje? Wewe ataka utukue ngapi? Wa. Sasa si lazima kurithi, lakini ni haki kurithi. Sijui umenifahamu? Si lazima. Mathalan, babako amekufa ameata kijumba Mshomoroni, wewe mwenyewe ukizia London uko na majumba tele, ukamwambia ndugu yako tukua wewe tu, wewe una kibri. Akhi, kurithi si sunna. Kurithi si sunna kwamba asorithi atakuwa amevunda sunna. La, kurithi ni haki. Una haki, wataka kurithi ni haki yako, rithi. Umesamehe, umesamehe, ahlan wa sahlan. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu? Kwa hiyo kurithi si nini? Si lazima, ni haki yako. Sasa haiwezekani kurithi ila kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, na katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna kurithiana baina ya Muislamu na asokuwa. Sasa babako amekufa si Muislamu, mamako amekufa si Muislamu, ndio imekula kwake? La, wale watagawanya, wale hawarithi, waliofanya nini? Wakikupa tukua ndiki, wale upiga ndiki hugawanyiana tu. Umegawanyiwa, fanya nini? Sio mimi si nimekueleza hapa, kurithi si lazima, lakini sisi tukiamua kurithi Hatufai kumrithisha asokuwa Muislamu, lakini tumegawanya shauri yetu, tuko hapa, tuko hapa. Sasa baba amefariki, si Muislamu, mimi nimegawanyiwa fungu langu la babangu, si mirathi ile, nimegawanyiwa, sikurithishwa. Tufahamu tofauti ya kurithi na kufanya nini. Huwezi wewe na ndugu yako wa kike mukapeana mali nusu kwa nusu, kisha mkasema mumefanya nini? Mumerithi. Yawezekana? Ikiwa ni kurithi, ni yeye achukue 1/3, wewe uchukue 2, ndio sio? Yeye achukue, wewe uchukue mafungu mawili kama mwanamume, na yeye achukue fungu moja, lakini mumepeana nusu kwa nusu, hiyo haitwi kurithi, hiyo yaitwa kugawanya, na mmeruhusiwa na sharia. Tumefahamu? Kinyume, babako ameata nyumba mbili, moja ina flati 5, moja ina flati 2, na wewe na sistako ukamwambia sister, ile ya flati 5 tukua wewe, mimi nitatukua hii. Aloingia choo cha kike nani? Si wewe mwanamume, usiniambie mimi. Lakini imeruhusiwa kisheria, si mmekubaliana? Mmekubaliana kubaliana? Sharia nataka mwanamume apate chingi, mimi nataka ndugu yangu apate chingi. Nitakuwa mmeambiwa mmevunja. Kudai kwamba ndiyo sharia sifai, lakini kuruhusu, mmemsikitikia huyu mwanamke miskini, mume ni waume ni hawa. Yo, kuna wanawake miskini wamezalishwa hawayui vijana watanunulia nguo zaidi kwa midume, haina habari kabisa kabisa. Akhi, kwenda kumzalisha kijana cha watu, angalia wale watoto basi angalau. Dhulma hii hiyo ndo dhulma sasa usikiao, hiyo ndo dhulma. Wala taziru waziratun wizra. Khalas, watoto wamefanya kosa gani? Mama kweli amekuendea kinyume, kuna zaidi ya kosa hilo, lakini si watoto wale. Watoto hakumtukua mama ndio katongozwe. Waangalie watoto wako sikukuu. Wajua watoto hawana wanacho. Hakuna mtoto weketi na mtoto mueleze Lailatul Qadri mwanzo mpaka mwisho kwa zitabu zote za hadithi, hana maana. Lakini mwende mwambie tu watamani idi usikie bala, taka kesho. Hana haja Lailatul Qadri yeye. Lailatul Qadri yake ni ipi? Idi. Sasa wewe miskini kijana mpaka sasa wana wendani wake kila yao huya na boksi la nguo mpya, ye hata mpaka sasa hata chupi mpya hayapata. Na sikuwa huna uwezo, jeuri tu hutaki kumfanya nini? Ha? Kumnunulia haifai. Sasa kuna mambo katika sharia tumeruhusiwa tukubaliane. Naam. Endelea. Ikiwa uko kwenye somo, hama daktari na wewe kwa nini usifanye kazi usiku? Waate watu mtaani wafunge makini usiku waje wasafishane. Kwa ufupi, kusafisha meno kama kupiga mswaki. Tofauti ule mswaki usafisha yale kama nguo, kuna nguo huhitaji sabuni, kuna na nguo huhitaji jiki. Ile mashini ni jiki. Sasa tatizo haliko kwenye kusafisha, tatizo kwa kisafishacho hakitopita. Ikiona hakika hakipiti, na kikipita hata kwa bahati mbaya imekula, si kwangu, mimi siendi kusafisha, yangu safi. Tuko ni kama kusukutua. Umeambiwa ukisukutua usipeleke maji wapi? Kooni, yani tia tu. Lakini wewe tia tu, wapenda sunna sana. Hakuna zuilia, na ukimaliza utafanya nini? Utailipa. Ha? Sindano tumeshaelezea hapo. Sindano yani haina neno sindano, si ya mishipa, si sindano ya meno. Mambo sasa ganzi lisitoke magharibi, utajua utafuturu vipi. Maana yake ule mwenye kupiga sindano huona kama hana ulimi, kama si ndio? Basi usitoke wewe na magharibi imeingia, ndo utajipanga. Kwa ufupi, kunini kusafisha meno ni kama kupiga mswaki. Kikimizika kitu hata by mistake utailipa ile siku. Naam. Swala lake Amenunua kiwanja ataka kukijenga, ana mtoto, ili mtoto wake akiwa sasa hatujui ataka kujenga skuli. Unajua ukisema ataka kujenga madrasa, imeandikwa madrasa. Wewe uziruka hizo madrasa uzipende, uonesha madrasa eh. Ndio nataka kunena. Wajua saa nyingine mtatuliza swala litakuwa zito. Unaambia ataka kufundisha, atakufundisha nini? Hatuizi siku hizi kuna wengine hufundisha LGBTQ. Sasa mimi jibu tu ufaa. Tuambie ataka kufundisha nini? Umefahamu? Kufundisha corruption. Ya kufundishwa yako yafaao na yako ya sofa. Ataka kufundisha watu kuwa makatili, magaidi, haifai. Ataka kufundisha watu wa... Sasa wewe bwana uzirukaruka. Haikuandikwa hapo? Oh. Kwa hiyo kwa ufupi, yafaa mimi nina ardhi, ardhi hii ni sasa ni wewe uiwekee wakfu. Sema hii ardhi nimeweka ni wakfu, na mwenye kusimamia hii ni wakfu ni nani? Mtoto wangu. Bila kuweka namna hiyo, sema hii ardhi mimi nitaka mtoto wangu aje asomeshe. Ndio nataka mtoto wako aje asomeshe, ukifa tutakurithi. Lakini jamanini, tuweni makini katika wakfu na will. Wakfu lazima uweke kuanzia ukiwa hai. Usiseme nikifa nimeweka wakfu. Ukifa ni wasia, haiwi wakfu. Yaani itakuwa wakfu lakini katika one third. Sio seme hii ardhi nikifa ni wakfu ya msikiti, sawa. Ukifa tutaangalia mali yote ulionayo. Hii ni one third katika mali yote. Ikiwa ni one third sawa. Ikiwa la, hii ni more than two third, tutagawanya one third. Oh, lakini ansema marhumu ansema hapa wazi wazi. Alisema wazi wazi lakini amesema silo. Kwani kila asemalo marhumu lazima tulisikilize? Sasa marhumu amesema mimi nikifa nyumba hii apewe mtoto wangu. Ukifa tutampa mtoto wako, ile ikiwa hakuna mwenye kurithi ila mtoto wako atakuwa ameichukua kwa mirathi, lakini hatutompa kwa kuwa wewe umesema. Wasia haifai kuzidi zaidi ya one third, ila kwa wale wenye kurithi wapitishe, wakubali, na si makosa kukataa. Kwa nini? Sababu alikuwa na uwezo kupitisha kuanzia yeye mwenyewe huko, alikuwa hana nia hiyo. Apitishe vipi? Wakfu kuanzia leo hii ardhi ni msikiti. Lakini nawaomba Waislamu tujue tutaziekea ardhi misikiti aina gani au wakfu aina gani au watu gani. Kuna watu hawaaminiki kupewa mawakfu ya misikiti. Kuna watu wameandikia wasichana zao, kuna watu wameandikia wake zao, kuna watu wamewapa wanawake nyumba za wakfu. Na wewe mwanamke uliopewa usione umepata. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Innakum takhtasimuna fiya, nyi mwaja kugombania haki zenu kwangu. Nyi mwaja mkasema, huyu akasema changu, huyu akasema walaalla ba'dukum alhanu bihujjati min ba'd. Henda kuna watu mahodari hapa kwa kuelezea. Yaani kuna mtu sengine wewe kitu ni chako kweli, lakini ule aliyokitukua ni hodari wa kuzungumza, akaetoa mistari mpaka kadhi akaona kweli hichi ni chake, kadhi atahukumu kwa maelezo. Sasa Mtume aeleza, henda mmoja wenu ni hodari, sasa na mimi nikahukumu kwa uhodari, lakini uhakika si chake ule uhodari. Asema nitakaye kumhukumia kwamba akatukua kitu, akasema hata Mtume mwenyewe ampitisha, ajue mmempitishia moto. Sasa mimi sijui ghaibu. Wewe umekuja umeeleza, umetoa ushahidi, mimi nitahukumu kwa ule ushahidi, lakini ajua ukweli ni nani? Kama umefanya design zako, mazingaombo yako hayo ujue, lakini kesho isikupe kuwa Mtume amekuhukumia ukaona kwamba huna hisabu kwa Mungu, utakwenda kuingia motoni. Na wewe usiseme shekhe mwenyewe aniandikia hii ni wakfu, mwenyewe ustadhi, mwenyewe mufti, mwenyewe sijui kadhi, utakwenda motoni. Kuwa na hakika kile upewacho kiulizie. Mbona dawa ukipewa utauliza madaktari watatu, lakini hii dawa haina neno kweli. Muone na daktari mwingine, dokta, hebu niambie, daktari amenipa hizi dawa lakini mimi nina wasiwasi, angalia bwana, zisiende kunipelekesha moyo mbio, sijui nini. Utauliza madaktari karibia wangapi? Lakini ukipewa nyumba wewe khati khalas, mwaka mmoja, alhamdulillah, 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 kupata moto.
We, he, hatari baba, tuweni makini. Mali inayofungamana na wakfu ni hatari, kwa sababu wakfu ni mali ya Mungu, wala mali ya Mungu. Kwa hiyo utakwenda kupambana na yeye mwenyewe. Naam.
Je, kuna
Ya swala ya ishraqi na dhuha. Ishraqi ni swala inayoswaliwa baada ya jua kutoka, baada ya dakika 16 kuanzia jua litoke. Wanazuoni wametofautiana, je, hii nimekusudiwa ni swala ya dhuha? Wengi wamesema la, si swala ya dhuha, hii ni ile swala aliyoisema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, akasema abdi swali li arba'an awwala nahari ukfika akhirahu, mja wangu ni swali raka nne mwanzo wa asubuhi, mimi nitakutosheleza mchana mzima unaobakia niachie mimi. Wewe ukisha kuswali raka nne mwanzo mwanzo ile asubuhi, early in the morning, chembe chenyewe raka nne tu kaniswalia, basi kubakiao niachie mimi. Kisha dhuha ni idha dhaha nahar, mchana ukienea sasa kwenye saa 3, saa 2, saa 4 mpaka saa 5 unaweza kuswali dhuha. Naam. Je, M-Pesa na hizi nyingine kulaia tusiingie M-Pesa tu. Network si ni tatu Kenya? Kuna Airtel Money, ehe, na nyingine na ile ile Telcom inaitwa T-Cash. Aiwa. Jamanini lazima tuzita kuna na Equity. Lazima tuzitaje zile zingine zionekane, si huemeza M-Pesa tu kwamba leo una wivu na M-Pesa. Mimi nataka tuamiliane muamala wa halali. M-Pesa, Airtel Money, T-Cash, Equity, Equator. Sasa hii ni M-Pesa, ndani kuna mambo mengi ndani. Kuna Okoa. Ile Okoa haiko kwenye M-Pesa, kwa kwenye Safaricom, sio? Kuna Nafuliza, kuna Nafukiza. Mshwari, Mawimbi. Sikiza, muamala wowote. Unajua wao hawa jamani wa ututeza shere sana. Mimi nitaingia kwa M-Pesa, nitanunua credit ya 50. Nitapewa credit ya ngapi? 50. Ni pale pale, ni ile ile simu ile ile. Sikuingia kwa mtu nikamwambia nisaidie au nifanyie nini. Ati simu ile ile nikiingia M-Shwari nikinunua 50 nitapewa 40. Ati ni services. Kwani alonifanyia services ya 50 credit kwa 50 ni nani, na alonifanyia ya M-Shwari 40 kwa 50 ni nani? Umeona? Unajua tusizane shere kwamba hii labda mpaka umwende umsalimie aate kazi ya kusikilize. Mimi hapa hapa. Hapa hapa nimeingia 50, ile kama dhamana upate kweli. Ndio hiyo riba. Hakuna. Wajua sisi katika sharia iko rehani. Siwataka kukopesha, nipe simu nitakukopesha. Lakini maana yake nikikurudishia pesa yako utanirejeshea nini? Sasa mimi nimekuregeshea 50 yako, utanirejeshea ile 10 yangu? Sijui mmenifahamu hapa. Muamala wowote tutahadhari. Na wako wenye kukwambia yafaa, haina neno, ile ni service charge. Mimi nimekupa mfano. Yoyote akiingia kwenye M-Pesa aweza kununua credit? Hawezi. Ukinunua credit kuinunulia wewe mwenyewe au hata kumnunulia mwingine ulipishwa? Mimi nikiingia kwa simu yangu nikakununulia wewe credit nitalipishwa? Mimi nikiingia kwenye simu yangu nikijinunulia mimi mwenyewe credit nitalipishwa? Mimi nikiingia kwenye simu yangu nikakopesha 50 nitapewa credit ya ngapi? 40, 45, 49. Hii moja kazi yake nini? Hii moja kazi yake ya nini? Mmemfanyisha nani service mimi sasa? Kuna mtu ameingia chini ya gari kunisafishia? Tuko jamanini? Tuko. Nimekopesha. Ukikopesha lazima ulipe na interest. Sasa kisia we mwenyewe, kina shuari, kina bahari, kina nahari, kina sijui nani, Kina fuliza, fukiza, zote. Ikiwa utoacho sicho upewacho. Sasa utaniuliza swala, lakini ukituma pesa ehe, sasa ha? Sasa mimi nimetuma pesa, sintakatwa za kutuma, na ule akitoa atafanya nini? Sawa sawa, services, kwa sababu nimemtuma kwa mwingine, mimi nimemtuma kwa nani? Lakini wakati mimi niliponunua kwako wewe safari, na mimi nimekopesha kwako wewe safari, kwa nini unilipishe zaidi? Mimi ninapotuma pesa nimekutuma unifanyie kazi, sijui mmenifahamu hapa. Lakini mimi niliponunua kwako, nilipokopesha kwako, ni wewe wewe hapa hapa. Sasa lakini mimi nakwambia bwana, hela mpelekee na yeye huyu. Tofauti si tofauti? Tofauti si tofauti? Hii haina wasiwasi. Tumefahamu hapa? Hii haina wasiwasi. Ehe, swala la pili. Ehe. Ehe. Ukiwa na namba tu tayari shajisajilika hiyo mshwari mpaka ujisajili. Sasa hoyo jamaa aliingia akasajili kwa namba yako. Almuhimu iate hiyo namba, licha namba ya Safaricom, namba ya duniani, hata kama ilikuwa namba akhira waweza kutukua nyingine tukua. Swala la pili, huyu asema Lailatul Qadri, yuko nyumbani waswali wafanya ibada, lazima ione, lazima Lailatul Qadri kuone wewe, si muhimu wewe ione. Kuna tofauti alomuona mtume na alionekana na muhimu ni ule alionekana na mtume. Je, hii Lailatul Qadri ni kitu? Je, hii Lailatul Qadri ni tochi? Ni nyota? Ile ndao izuie basi. Lailatul Qadri ni atajalli, ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu usiku kama hono una vitu huwa zawadi, una mambo, una mazuri huyagawanya kwa waja wake. Wenye kugawanyiwa kuna wanaohisi kwa kuhisi kwa kitu tofauti tofauti. Na mimi naweza kukwambia haswa haya masiku mawili, yuzi na yana, yani kabla ya yuzi na yana. Mara hii itakuwa kwa siku nyingi. Unajua Lailatul Qadri yaweza ripiti, yaweza kuja daily, kwa sababu leo ikaja kwa hawa, leo ikaja kwa hawa, leo ikaja kwa hawa. Lakini wewe shikilia muhimu, si muhimu wewe uione, ni muhimu yoyo ikuone. Lakini sasa ikuone kwenye jambo gani? Kwenye ibada. Hata ibada wewe na mke wako ni ibada, au sio? Wala hakuna ile itikadi Lailatul Qadri ikikupitia uswali utakuwa uswali mara alfu, na ikikupitia wewe ujumjum ujumjum mara alfu. Si basi, alhamdulillah. Muhimu sikupitie na wewe ufanya nini? Ufanya mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kwa hiyo Lailatul Qadri ni usiku Mwenyezi Mungu hukadiria mambo usiku kama ono. Fulani yo ndo awe mwema maisha yake, fulani yo awe mzuri maisha yake, fulani yo ndo awe mwepesi maisha yake, fulani yo maisha. Yani Mwenyezi Mungu hukadiria mambo mengi. Tanazalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salam, inshallah iwe salam. Inshallah iwe salam. Swala la tatu, je, ana kazani yake? Yule kazana na watoto ufaa wewe ikiwa ufaa kumuoa wewe mwenyewe kazan watoto wake, kila ufae kumuoa wafaa kuoa watoto, kila usofaa kumuoa hufai kuoa. Lakini hii si kaida ama. Naweza kuwa mimi mwanamke sifai kumuoa, mathalan mke wa babangu, tuko mke wa babangu, mwenyewe mke wa babangu, mke wa babangu si mamangu, step mother, mama wa kambo. Babangu amuoa mwanamke, ule mwanamke anaona watoto, mimi sifai kwenda kuoa wale watoto wake.
Lakini mama mwenyewe sifai. Mtoto wangu ameoa mwanamke, mtoto wangu ameoa jana jike, manake lilo litakuwa ni mama na lile mama lina zijana. Mtoto ametukua mama, mimi nikatukua kala, khalas, mitakuwa kozi ngata zifaranga ha? Ami yangu huyu na babangu, baba moya, mkewe amemwata, muoe. Umuoa mke wa ami yako? Ehe, muoe sana tena. Shauri yake alikwambia akukaribishe, ndo mwangalia anti yako huyu, iyate uangalie ngoma hiyo anti itakavyofanywa. Mke wa mjombako akimuata muoe. Tunena kula wao bahuni mwenda mkaikatie katie. Mke wa ndugu yako baba akimuata mwambie, wallahi huyu ulikuwa huyu wewe anavyonimaliza huyu, ukiniita hapa nyumbani kufuturu mimi futari haishuki kwa juisi, ushuka kwa yeye kikipita pita tena, shemaji kutilia nini, shemaji kutilia nini, tia dua hakuate huyo. Tuko. Kwa hiyo kazan wafaa, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, umefahamu? Lakini kuna itikadi moya, wengine ukwambia mke wa ndugu yangu sifai kumuoa mpaka ule ndugu yangu afanye nini? Hakuna dini hiyo. Atukwambia Sayyidina Ali hakuoa. Sayyidina Ali ilitokea hayo, lakini jamaa Jafar alimwata Sayyidina Ali akitoka kwa jumla kuanzia mapema. Hakuna ati mpaka afe. Mpaka amuate. Akimuata leo akimaliza eda muoe. Lakini itakuwaje? Itakuwaje? Kwani ulimwambia wewe muate? Ulimwambia wewe muate? Tena tahadhari. Kuna watu wana tabia mbaya. Wakasikia baadhi ya misemo watu sema ukitaka kumjua mpendaye mke wako muate. Maana yake ukimwata wewe atakwenda kufanya nini? La, kuna wengi wameolewa na watu walikuwa hawisi kamwe kama huyu ameolewa na fulani. Haimaanishi alomuoa mtalaka wako alikuwa apendana naye, la. Kisha sume hata mwenyewe. Mimi ushangaa mtu amemwata mwanamke kisha akawa na ghera naye na muoaye akawa wewe ataka ule muoaye mbusu mkono, nini nafurahi umenistiria mtalaka wangu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, shukuru amekustiria mtalaka wako. Wewe ukali. Sidi lile. Hasidie amekupokonya au ulimwata mwenyewe? Umetezea jivu hata likuchome. Hapo hapo. Hapo hapo swala jingine. Ehe. Ndugu wa mtalaka wako, mimi nimemoa mwanamke nikamwata na sister yake, ndio wapendelea hapo? Nikimwata huyu oa wako wanne, oa huyu ate, la muhimu amalize eda. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Huyo ushatana naye kilikuwa kina ndugu yake kiketa sana karibu, shemaji vipi? Mzima shemaji. Mashallah shemeji. Sister yangu ampata mume na wewe sasa hivi utampata. Mwate sister yake kitukue hichi. Kisha kitukue kingine cha tatu. Yaani kufaa, msione mimi yafaa, si lazima huyu mpaka afe. Ndio tukaambiwa alhamul maut, shemeji shemeji zimataa, au na uzimitaa tu kwamba zimataa ukimbie. Haifai. Mke na anti yake. Mke na anti yake. Yaani khalati yake mke wangu au shangazi yake mke wangu, sifai kumuoa wakati nikiwa naye, lakini nikiata huyu akimaliza eda, tukua shangazi yake, tukua khalati yake, muoe. Kuna hatari gani? Usimuoe kama angalia, ukiwa waogopa kusemwa usioe, lakini ukiwa kama sisi, shauri yake na nene atakalo, nimempenda, oa tu wewe. Angalia, usiangalie watu watasema nini bwana, angalia sharia ya ruhusu hairuhusu. Sasa mimi jirani yangu, mke wa jirani yangu ameatwa, mimi ndo nsioe, siangalia mmempokonya, mmekupokonya umemwata.
Yahi, mmekupokonya, umemwata, umeniatia mahali kwa jumla, shauri yako. Alhamdulillah, mmekustiria. Jirani siku zote nikipita, jirani ujambo, jirani karibu futari, siku moja utakuja kufuturu kwetu. Ambia kuna siku wewe utafuturu na mimi, sio mimi nitafuturu na wewe. Naam, tumemaliza. La kwanza ilikuwa ni
Kwani mlikuwa mlala nyinyi? Ehe. Mimi nauliza na mtaka maudhu.
suala la kwanza ni kufanya uadilifu.
Uadilifu
Ha?
wa mke watatu.
Mke wa tatu. Ehe. Yaani mtu ameoa wake zaidi ya mmoja, lakini kuna mahala huku yuenda siku tatu tatu, kuna mahala akenda huwa amechoka. Yaani mke miskini amejiandaa, ajua leo mume wangu haja kufuturu hapa. Mume akija amwambia mimi hata sikufunga kamwe. Sasa ifutari italiwa na nani? Futari iko tayari, imetengezwa vizuri. Wewe wafanya hii nyumba ni lodging, uingie ulale tu. Hapa kuna entertainment mwanzo, ukiingia lazima ufanye. Sasa suala liko hapa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwanamke yoyote mwenye kumuudhi mume wake usiku akamkataza haki yake, akalala yule mume hali ya kuwa una hasira na yeye, atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Tuko hii kwamba wanawake hata kama kwa tafsiri yetu sisi, mwanamke hata kama mume amekuambia jambo gani, basi usiku usimkasirikie, mridhishe. We kasirika asubuhi, usiku usimkasirikie. Sasa mume amemkasirisha nani? Mke. Mke ameipamba. Wajua, tusemeni kweli, haswa sisi, mimi sitaki kutaja wengine kwa sababu mimi sisi mila yao, sisi desturi yao, lakini sisi Waswahili, we ukiingia nyumbani ile reception itakwambia kwamba yeo kuna zita za Badri au yeo zita za Uhudi au yeo zita za Khandaq. Utazijua vita vyeo, utazikisia zile zita, we mwenyewe zitakupa picha leo vita vyenyewe vita gani. Sema leo hakuna vita, leo si vita, leo matukano matukano tu kidogo. Kino, leo kuna boxing haswa leo. Leo kuna kickboxer, manake ngumi na miguu itatumika leo. Ndio sio? Sisi tumezoea namna hiyo. Na soelewa maana hapewi maana. Kuna watu waweza kwenda kule lisifahamu lolote, ndo nini? Wewe umefungiwa zikuba mpaka miguuni, wewe huyafahamu tu, walikuwa unataka ufahamishwe hiye sasa. Nataka kuvaile swaswa imeandikwa, ndo fanya jambo kadhaa, ndo swali raka mbili. Yake kuna ishara, wal halimu takfihil ishara. Mke ameitengeneza, miskini mke sasa amesikitika, wewe ukitizia na mobile tu. Hey, yahi, sasa hivi nenda kachati pale. Network zote ziko pale. Hizo network za mobile ziweke. Sasa mwanamke ni huyo umelala miskini, udi umekwenda bure, kikuba kimekwenda bure, mwenye za saluni zimeenda bure, meiti ya macheni mikononi na miguuni zote kufanyia wewe, na wengine na kiunoni ukuongezea, zote zimekwenda. Akhi mwanamume wewe ufanywe nini tena? Sasa je, mwanamke kulala usiku ule na huku ngelalia mto, lakini na mkono hutamani, meushika mto miskini, utafikiri ndo mumewe. Unayo madha, ikiwa huna msababu ya kisharia, dhambi unazo. Hakuna jambo tulioambiwa tumfanyie mke ila tumeambiwa na sisi mke atufanyie sisi ila na sisi tumeambiwa tumfanyie nani? Mke. Na shahidi Mwenyezi Mungu atuambie, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kila kinachowalazimu wao kuwafanyia nyinyi ni jukumu lenu na nyinyi kuwafanyia wao bil ma'rufi. Aya ino rawahu nani? Kama wewe watakiwa mke wako akupambie, na wewe ndo umeipamba tofauti. Yeye atakwenda saluni, atatia wanda, atatia lipstick. Wewe usitie lipstick wala usitie wanda ukawapa watu mushkili. Ule mzee vipi siku hizi, mbona mato amekuwa utiatia wanda namna hii? Umenifahamu ha?
Lakini la angalau ukiingia nyumbani na wewe kuwa chocolate chocolate, ingia chooni, piga mswaki, refresh, shika zile perfume, uona mke wako, mke wangu apenda ipi wewe? Na ni muhimu kila mmoja atumie perfume ambayo itamridhisha mwenzako. Kuna perfume nyingine ni kali baba, ukisikia kitu hapo hapo utapata doha. Na mafuta makali usikiwa masafatul qasri. Na kuna mafuta mashallah, kila ukitokwa na jasho ndio yoyo yale mafuta ufanya nini? Utoa harufu. Mpaka utoke na jasho. Kama utoke na jasho huwezi kuyasikia. Lakini kuna zile mafuta za shilingi 20 20 zile, yale atakawekwa baada ya kutamba. Yana harufu kali. Ukifanya namna hii, yani ukimnukisha yule aliyopotelewa na fahamu lazima apate nini? Lazima ashtuke. Sasa ni lazima umridhishe mkeo, ila ikiwa kuna sababu ya Mwenyezi Mungu atakusamehe, na hiyo Mungu ndio aijuao. Lakini ati mimi sijisikii leo, ya akhi, hujisikii, keti hoko hoko, usije nyumbani. Na katika makosa ni kumiksi vitu viwili, kazi na nyumba. Kazini kuwa kazini na nyumbani please kuwa kazini, kuwa kazini na nyumbani please kuwa sio wewe wajua ni makosa makubwa. Naam, jingine
Ingine ni kama nilivyokueleza kwamba anahitaji yule nyumba
suala lilikuwa la kwanza tulielezea ni
Sema habari ya AC.
AC ni umeoa mwanamke, yeye amesema nimequote mimi kwamba ukioa mwanamke una mke Nairobi, ndo hii imekuja katika starehe. Suala katika starehe. Suala haliko katika huyu wa Nairobi utamwekea hita na Mombasa utamwekea AC. Suala katika starehe, uadilifu katika starehe. Pia na hapa nitanabahishe nukta moja. Je, ni lazima huyu ukistarehe naye mara tatu kwa usiku mmoja, ni lazima na kule pia ustarehe naye mara tatu kwa usiku mmoja? Kuna mambo mawili. Kuna yeye mwenyewe kwanza aweza mara tatu. Pili, kuna na yeye mwenyewe hukuvutia mpaka ukafanya mara tatu. Kuna mwanamke ukwambia chakula hicho kula, kula utakacho, tofauti na ule mume wangu nikutilie kipi, mume wangu nikupakulie kipi, hebu onda na hii, tofauti si tofauti? Sasa nene kule akienda akiwa kule ula chapati mbili, huku chapati moja, kule hulishwa, huku hula mwenyewe, tofauti si tofauti? Sasa kule wewe mashallah, ukipiga salamu utasikia ameinuka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. Huqimu sala, utaswali utaswali, lakini kule salamu alaykum wa salamu alaykum, ngoja ninyoshe, utaswali nini sasa? Sijui mmenifahamu? Mbona ukimbia? Tuko akhi, mtu ukipiga salamu ameinuka kufanya nini? Kukimu. Utainuka tena uswali. Lakini mtu salamu alaykum wa rahmatullah, salam, manake kuna wengine akipiga salamu hufanya assalamu alaykum wa rahmatullah, sema nena salamu alaykum, akizunguka wa alaykum salam wa rahmatullah, khalas, ametoa swala, ameshamaliza jibu. Kuna lingine? La, hapa hatuwezi. Lakini la, huyu hukimu na huyu hukimu, lakini wewe tu huku hutaki, la, makosa. Sio kwa hutaki, sio kwa huwezi. Maana waweza kupambana na nini ukaambia bana, mimi mzigo huu ndopakiliwa leo, mlima huu si upande hata siku moja. Sikuwa sitaki, haiwezekani, nitavunda mashini. Akhi, kuna watu mashallah wana uwezo wa kusimama Suratul Baqara yote. Wewe lazima utaisoma kwa nusu, utaisoma kwa kusimama, baki yao isimame kwa kuketi, ibaki yao isome kwa kulala, na bado huyaimaliza. Yeye bado usimeme kwenye kisimamo kimoya tu. Tofauti. Siombe bana, kuna kupana kupambana na mtu akakukomoa.
Ya Rabbi, tosha hii rakaa moja ndo swali, si haba. Ukaibadilisha pale pale ukaifanya rakaa ya witri. Lakini kukataa bila ya sababu haifai. Swala jingine, mtoto aliritadi wa kike na babake alikuwa na mali sana, akaritadi akaenda kaolewa na masoko wa Muislamu. Baba amekufa, atapewa nini? Hapewi chochote, hapewi chochote, harithishwi. Wamegawanya, hagawanyiwi. Haifai mali ya Muislamu kupewa murtadi, haifai kumpa sadaka murtadi. Yafaa kumpa sadaka asokuwa Muislamu, lakini murtadi la. Na tutahadharini, majumbani wako wengi. Kuna mtu utamsikia huitwa Hawa, ukimuuliza we Muislamu, zamani. Ah! Zamani lini tena? Ulisikia lini Hawa asokuwa Muislamu? Mwambie basi zamani, rudi zako zamani huko, mpe mshahara wake, ende zake, usimweke tena. Haifai kumsaidia murtadi asokuwa Muislamu, muweke, mlishe, mvishe, mpe kila kitu. Dini haikuja kumpiga vita ambaye hako kwenye dini yako, lakini aloikubali dini kisha akaikataa, huyo hakufai kukubaliwa tena. Manake utamkataaje Mungu baada wewe umemjua? Fadhali yule ambaye hamjui. Tumefahamu ha? Nafikiri nimeajibu yote matatu. Mwenyezi Mungu akubariki.
Umejibu kuambia watu Allah.
Ya mwisho ndo hiyo. Sasa ametuuliza suala, Mwenyezi Mungu asema wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri. Mungu angekoma hapo masala yangekuwa yana utata. Mungu amesema wa atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu. Nini maana taa? Yani tumsikilize. Wa atiu rasula, tumtii mtume. Lakini wa ulil amri, malizeni wa ulil amri, maana minkum, yani katika itikadi yenu. Yoyote anayekuamrisha ikiwa si katika itikadi hafai kusikilizwa. Na ndio Mtume akaiweka wazi akasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyatil, licha kuwa ni Supreme Court, hata kama ilikuwa ni ile Hague Court, si ndio koti kubwa ile yaitwaje ile ACC, sio ICC? ICC si ni siagi ile, KCC ile siagi KCC, na ile koti The Hague ni kubwa zaidi. Haya, The Hague wakinena kwamba ushoga uendelee, hatutokubali. Afa hukma aljahiliyati tabghun wa man ahsanu min Allahi hukma. Sisi mbele ya hukma Mwenyezi Mungu hatuwezi kumsikiliza. Sasa wa ulil amri lazima iwe ni minkum, mtu asije tu wa ulil, Mungu amesema bwana ulil amri. Ulil amri gani? Minkum, katika itikadi yenu. Chochote tutakachokuamrishwa hakikubaliani na itikadi yetu, tuna haki ya kukifanya nini? Reject. Chukua kaida hiyo, usituletee bwana lakini lazima tuheshimu viongozi. Tumuheshimu, si lazima unachokiheshimu ukitii. Wewe mheshimu babako, wamtii? Si kila kitu ni taa. La taata li makhluqin fi ma'siyatil, haiwezekani. Lakini la mathalan Ruto leo atangaze, Ruto leo atangaze, tafadhalini Waislamu, tunataka mufanye jambo fulani. Kwa mfano, tunataka Waislamu mukutane misikitini mutuombee Mungu mvua ije kwa wingi. Ni jambo latakana katika Uislamu, halitaki? Lazima tumtii, lazima tufanye, kwa sababu lile alotuamrisha ni minkum. Lakini lao akatuamrisha kitu kinyume na lile, kwamba wanawake wasivae mabuibui, skuli hairuhusiwi wanawake kwenda na suruali ndefu. Hatukusikilizi hata siku moja. Hakuna tena madrasa watu kusoma Qurani, hatukusikilizi. Tuko tayari by any means, kwa lolote, ikiwa ni hapo hakuna kusikilizana. Lakini la, alhamdulillah, na sisi mashallah, haswa mara hii Haswa maraini hatuhisi tena mbele, lakini mpaka sasa tuna serikali nzuri yenye kutambua Waislamu, alhamdulillah, tushukuruni. Wallahi ninawaambia ndugu zangu, sisi wa Kenya tuna serikali nzuri kwa Waislamu kuliko serikali ya Saudia kwa Uislamu. Nawaambia serikali tulionayo sisi kwa Uislamu ni nzuri kuliko serikali ile ya Saudia kwa Uislamu. Mimi nawaambia kweli, nyinyi mwajua Saudia mashekhe zaidi ya 10,000 hawatoi mawaidha ndani ya Ramadhani. Si umeona sisi tunatoa darasa hapa? Ili darasa langu mimi kuna watu husikia Masjidi Bondeni. Saudia huwezi kutoa darasa namna hii. Kwanza darasa upeleke karatasi Wizara ya Ukafu waangalie utaelezea nini, kifungu hichi toa, kifungu hichi toa. We hapa ukiinukia utaka kutukana tukana, wataka kusifu sifu. Alhamdulillah, tuna uhuru wa kutangaza dini kule. Wallahi nawaambia misikitini spika ni ya ndani tu, utatoa darasa. Swala si mia ya Kiislamu, swala ya dhuhuri uiswali na spika ya nje, subu tuswali, uangalie utakwenda kuswali jela. Akamwambia b. Sasa suala, huyu kijana ameritadi, babake akafariki, hana mirathi na hafai kugawanyiwa. Tumefahamu ha? Naam mzee.
Assalamu alaikum wa
Nafikiri sidhani kama kuna mtu atapata tena hapa. Suala lake la kwanza, huyu amekuja na mambo manne hapa. Huyu amekuja na masala manne. Suala ya kwanza, namna ya kusimama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia tuswali kama tulivyomuona yeye akiswali. Na katika jambo alilokuwa Mtume akilihimiza katika swala ni kulingamanisha swafu, swafu ziwe sawa sawa. Na alikuwa Mtume swalla sallam akisema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, musitofautiane italeta machukivu, muchukiane. Leo watu utakuta wakiswali, huyu amesimama hivi, amesimama, hawana umuhimu wa ile kutengeneza swafu, ingawa imamu anawaambia istau wa'tadilu watarasu yarhamni wa yarhamkumullah. Sasa ingawa tumeambiwa tufanye namna hiyo, lakini utakuta watu kila mmoja katika kuswali anasimama atakavyo yeye. Sasa tufanye vipi? Nafikiri mkikumbuka, mimi niliwahi kusema kwamba natamani tungekuwa na bao tuoneshe vile ndia itakayokutusaidia hata tukifunga swala tutaweza kuendelea na mpangilio mmoja mpaka tumalize, lakini hatukupata mwenye kutuweza kutudhamini kututengezea bao kama hilo. Inshallah mwakani tutatafuta wadhamini wa kutengeza hilo bao, bao la kusimama watu watatu tu, tutaka tuoneshe. Saizi tumesema iwe ndogo chini ya hii, lakini inshallah mimi najua nitamtoa wapi mdhamini mwakani. Inshallah tutapata, tutatengeza bao tukiwa hai na tukiwa tuko shibu. Hujui misikiti imekubadilisha maimamu kama kubadilisha nguo siku hizi. Tutakuja na bao tuliweke hapa inshallah, tusimamishe watu watatu, tuoneshe kile kinachosababisha mpaka watu wakawa kwa nini raka pili wawe, na kipi kitaweza kuwafanya watu mpaka raka mwisho wawe tena na wote, hakuna angaliao, uangalie wewe, lakini ukisha kujua tu, wajua waweza kuendesha gari ukashika sukani mkono mmoja tu na gari kayo iko kwenye line tu, uko kwenye line tu, uko kwenye line wewe, Naweza kuwa gari umeshika mikono miwili na ikawa yatoka kwenye nini? Kwenye line. Ni kujua tu setting ni kujua tu hapa watakaofuate vipi na hapa watakaofuate vipi. Sasa tukiesha kueleza pale, na hakika insha Allah itatusaidia sana safu zisitoke. Lakini maelezo namna hii ni shida. Kuna maelezo mengine mpaka tuoneshane. Mnahitaji practical au theory? Practical ndio utaweza. Hili la kwanza. La pili akasema kuna watu katika kuswali, sisi Mtume tumeambiwa tumfuate yeye namna alivyoswali, akirukuu, akifunga mikono. Sasa kuna watu katika sijida wakisujudu pale chini utandika mikono kama mbwa. Unajua yule mbwa akikaa ukaa namna hii. Na sisi tunatakiwa mikono iwe vipi? Yaonekana hapo vile mimi naonekana kwenye hii meza hii, sawa, naonekana. Haifai mikono hii tujalie si meza. Sasa tujalie hii ni nini? Hii tujalie nini? Ni ardhi. Hii ni ardhi. Haitakiwi usujudu mikono namna hii. Yatakiwa ukisujudu mikono iwe, na mwanamume huipanua hii mikono, mwanamke ndo huitia ndani namna hii. Wewe janaume usiketi ukisujudu namna hii kama jana jike. Mwanamke ndo akisujudu hufanya namna hii. Na maana mwanamke kufanya namna hii, mwanamke ni mtu ana jilijili, zifuafua atakazi. Lakini yao wanawake utaona huitolea swala. Wewe umeambiwa ndani ya swala kisite kifua. Jende barabarani hutia na magazeti aswa akatia na foromani huku chini akayainua, ukaona wengine ataka kutawanyika. Utafikiri ni mahamri amezidi hamira. Hii wanawake nyi. Wewe umeambiwa ndani ya swala ifanye nini? Yazuie hayo kifua chako. Enda swala enda kakitoa swala namna ile akakianika. Sasa wakati wa kusujudu yatakiwa mwanamume na mwanamke basi yeke mikono namna hii. Hii mikono haitakiwi iwe, yani kuiweka kuitandika kama anavyotandika nani? Wajua mbwa ndo akiketi ukaa namna hii. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Dhiraihi bilwasidi wa kalbuhum basitun dhiraihi, na ule mbwa wao basitun ametandika namna hii bilwasidi huko juu, kama nao utafikiri yani na mato wazi. Ajabu ya ule mbwa Ashabul Kahfi alilala mato wazi kwa namna. Sasa wewe ukitokea lakini leo ukitokea ukaliona jibu limelala utaogopa? Kuna mtu amcha mbwa alolala? Lakini akutaka huyo kumbe ni lele. Manake amekaa, manake mbwa akilala halali namna hii, uiangusha. Sasa unaona sasa haifai namna hii. Si madhambi lakini sio sunna, ni kinyume cha sunna. La pili. La tatu akazungumzia kuhusu nini? Salamu, kupigiana salamu. Asema sunna kama hii imekosekana, na Mtume swalla sallam alituambia sallim ala man ta'rifu wa man la, msalimie umjuae na usiye. Lakini nitakuwapa kaida moja. Wewe toa salamu ni sunna, usiwe na hamu tena, mbona hakunijibu? Wajua weza kukosesha thawabu kwa hilo, wana kibri, wana nini, wana nini. We lako umeambiwa fanya nini? Waswahili kwambia tenda wema, kala usiangalie uliomfanyia. Amesema, ameniambia asante akunifanyia. Wewe kwani unataka umemfanyia yeye, umemfanyia Mungu? Salamu alaikum wa rahmatullah, basi nenda zako. Wamekujibu haya, hawakujibu wewe, in alaika illa lako shafanya. Lakini tatizo sisi kwamba nitaka bwana watu hapa bwana, kila umsalimia kujibu salamu, hawana time hata kujibu salamu. Ya akhi, wewe nani ujibiwe? Shati wewe ujitukulie kwamba wewe hustahiki kujibiwa, ndio utakuwa huna tatizo. Wajua siku zote ukiwa na lile tatizo, mbona mi watu wanisikilizi, mbona mi watu hawanikubali, utaumia kisaikolojia. Lakini wewe keti kwamba wewe hufai kusikilizwa, wewe hufai kuelezwa, wewe hufai, wewe hufai, wewe hufai, mpaka mwisho ya wewe hufai, ndio utaishi kwa raha. Wewe nani? Wewe salimia kwisha. Lakini Si sawa mtu amekusalimia na wewe. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu, mukisalimia salimieni biahsana minha, salamu nzuri, au rudduha, jibisha uzuri zaidi. Mwanzo wewe mwenye kusalimia sio salamu alaykum, salamu alaykum warahmatullah, salamu, na wewe mwenye kujibu wa alaykum salam, salamu alaykum, tukanana sisi, jibu pia jibu kwa uzuri, wa alaykum salam wa rahmatullah. La nne kupeana mikono, ndio la nne kupeana mikono, la nne kupeana mikono. Asokuwa Muislamu akikusalimia mjibu tu wa alaikum au salamu alaikum, wa alaikum tosha, au salamu alaikum, mzuri, habari yako nawe tosha. Mimi nakwambia salamu alaikum, nakwambia mzuri, salamu alaikum, maana yake si kwetu sisi habari gani, lakini si kwako, yaani kwa moyoni mwambia hivyo. Na wewe kumsalimia yeye mwambie habari yako, habari zenu. Angalia, kuna mambo mengine sisi tumetiwatiwa mpaka tumeona ni lazima. Yaani wewe huwezi kwenda mahala kuna Waislamu na wasio Waislamu mpaka useme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, amana ya Mungu iwe juu yenu. Salamu alaikum tosha. Kwani lazima amani ya Mungu sijui kisha Bwana Yesu asifi. Ya akhi, wametutiatia kwenye mambo mpaka si Waislamu tumeingiana tele. Kuna mambo hamjambo, habari zenu, salamu alaikum warahmatullah, hamjambo, habari zenu, tosha. Manake wasokuwa salamu alaikum ni hamjambo, habari zenu, Bwana Yesu, Bwana nani, Bwana nani, shauri zenu. Sisi wenyewe Waislamu tukienda hatuambiani inshallah Mwenyezi Mungu, hatuombeani, tukuja mzungumze na Waislamu, mmalize kuzungumza kwisha, hakuna Bwana Muhammad, hakuna bwana kadhaa. Lakini tumetiwa tiwa mpaka tumeona lazima amani ya Isa, amani ya nani, ya Musa. Ya akhi, amani ya Isa na Musa kutoka wa tukisha kupata ya Mungu tosha, zote tumezipata ndani. Kwa hiyo salamu alaikum, hamjambo, wazima, nawatakia asubuhi njema, wanatakia mchana mwema, khalas tosha. Tumefahamu. Sasa asema masala tena kupeana na mikono. Mwanzo tusalimiane angalau kwa biwajhin bashush. Mtume swalla sallam asema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, kukutana na mwenzako na uso wa furaha, uso wa bashasha, uso wa uteshi, na ikiwezekana tupeane na mikono. Ni uzuri kupeana mikono, huzidisha thawabu. Sema haya yote hakuna, inshallah Mwenyezi Mungu ayarudishe. Siku hizi maana Muislamu basi kuna nala zaidi. Mtume swalla sallam asema ataka Waislamu wakikutana wasalimiane, wapeane mikono, waulizane na jina lake na la babake. Yaani ukimwona mtu ukimsalimia, what's your name and your father name, utakuniroga hoyo sahali. Mwingine atakwambia CID umetumwa, FBI. La, ni Uislamu, yataka mimi nikujue wewe na nijue na jina. Mimi Izudin bin Alwy, mwenzangu wewe jua tu ndugu yako wa Kiislamu. Basi sio na haja. Wengine huogopa kutaja majina yao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna. Hii chakula matano kumbe. Chakula asema katika kula sunna mtu ale kile kinachomwelekea watu. Ya akhi, ukiwaandama Waislamu wewe afadhali ule pweke mengi. Mtume swalla sallam alimwambia yule Sayyidina al-Abbas, hii ni adabu katika kula, adabu si madhambi. Adabu katika kula, mtu ale kile kinacho, lakini kitoweo hakuna kwako, utaandika sima kavu, nyama imetiwa upande ule. Hii ni adabu, si makosa. Tumekaa kwenye sinia, kuku kwa upande wako, sima kwa upande wangu, nitapeleka mikono huko. Sasa mimi nitampata ule kuku, atatoka mwenyewe aye huku. Adabu katika kula, wewe ya ghulam samillaha wakul biyaminika wakul mimma yalika, kula kinachokuelekea wewe. Nakamwambia wakul mimma yalika, kula kile kinacholika, kula kilokuelekea wewe.
Kile kuelekea ndo ule wewe. La ilaha illa Allah al-azim al-halim,